Yes, ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika mahojiano mubashara. Leo nimemnasa mchambuzi nguli pamoja na wakala wa wachezaji mbalimbali hapa nchini, tukipiga stori mbalimbali ambazo zinahusu michezo na ambazo zinahusu mambo binafsi ambayo yanamhusu. Si mwingine ni GeorgeJob ambaye nimekutana naye leo. George, mambo vipi?
Poa poa, vipi kaka?
Kama kawa. Harakati.
Alhamdulillah, Mungu anasaidia.
George, tunaanza kuzichakata sasa taarifa mbalimbali tukianza na kwenye michezo na tunaelekea kwa moja wa wachezaji ambao unawasimamia binafsi. Namzungumzia GeorgeJob, mchezaji wa kati wa kikosi cha Young Africans, kina maana beki. Job amekuwa na performance ya mwendelezo, yani nikiwa na maana katika performance nzuri katika mwendelezo mzuri. Hii inatokana na nini? Kwa sababu wachezaji wengi Kitanzania wanakuwa na performance za kupanda na kushuka. Yeye kwake kuna siri gani ambayo ipo mpaka amekuwa na performance ya mwendelezo?
Discipline. Yeah, hicho ndo kitu ambacho mimi naweza nikasema discipline. Na kutokulewa sifa. Hivyo ndo miongoni mwa vitu ambavyo vinamfanya anakuwa consistently. Amekuwa na consistency hiyo kuanzia huko, lakini nadhani sasa hivi inakuwa kwenye spotlight kwa sababu iko kwenye club ambayo watu wengi wanaitizama zaidi. Lakini kwangu mimi naona ni mwendelezo wa kile ambacho alikuwa anakifanya tangu ameanza, na ni kitu ambacho kinaendeshwa na discipline. Discipline sizungumzii kwa sababu ya umri wake mdogo labda kumwamkia kocha na kuheshimu wengine. No. Discipline ya kubeba maelekezo ya mwalimu kuhusiana na mchezo husika, hicho ndo kitu cha msingi zaidi. Na kujua pia kwamba wewe ni mzuri kwenye kitu gani, strength yako kwenye mchezo ni ipi, na kusimama katika misingi ya uimara wako kuhakikisha kwamba una perform vizuri. Kwa hicho ndo kitu ambacho kinamfanya yeye anafanya vizuri au amekuwa na mwendelezo mzuri tangia alipoanza.
Wewe ni msimamizi wa Job, bila shaka kwenye dili lake la kutoka Mtibwa kwenda Young Africans ulihusika kwa asilimia nyingi. Kuna vilabu gani ambavyo vilikuwa vinamhitaji Job ukiachana na Young Africans kwa wakati huo?
Of course offers zilikuwepo. Offers zilikuwepo. Siwezi kusema ni club gani na club gani mentioned kwa majina, lakini offers zilikuwepo zaidi ya Yanga. Kwa nadhani ni uhitaji zaidi ndo ambao ulipelekea kwenda huko, lakini pia kuna vitu ambavyo tulivianalyze sisi binafsi kabla ya kufanya maamuzi yetu ndo tukafikia kwenye hayo maamuzi, kwa sababu ni watu ambao kwanza waga tunakaa na kuzungumza, tuna analyze chances zetu, alafu then ndo tunafikia maamuzi ya pamoja. Hakuna siku ambayo utakuja kusikia kuna mmoja akafikia maamuzi ya peke yake. Sijui huko mbeleni, lakini so far hiyo ndo imekuwa mihimili au misingi ya kazi yetu kwamba kwanza ni uwazi baina yangu mimi na yeye, then tunajadiliana, then tunajenga hoja. Kwa kama kuna wakati ambao tunatofautiana, nadhani, lakini si kwa ubaya, tunakuwa tunatofautiana katika hali ya kawaida kimawazo, lakini mwisho wa siku lazima tuje na jibu moja, kwa sababu kama tumetofautiana kwenye fikra, basi kuna mmoja kati yetu au kila mmoja atakuwa na kazi ya kumshawishi mwenzie kwa hoja kwamba kwa nini mimi niko hivi na kwa nini wewe unasema hivi. Kwa kila mmoja ajenge hoja yake ya kwa nini amefikiria au ameona hicho ambacho anakitizama. Alafu mwisho wa siku atakayeweza kujenga hoja za msingi zaidi, mwingine inabidi ahamie kwenye hoja ya mwenzie, kwa sababu ana hoja za msingi zaidi za kwa nini iwe hivi kuliko vile ambavyo imekuwa. Kwa hiyo so far hiyo ndio imekuwa misingi ya kazi yetu. Kwa hata katika hili pia hatukuwa na changamoto kubwa sana kufanya maamuzi, kwa sababu hatukupishana kwenye mitazamo, isipokuwa tu tulikaa tukaangalia chances zetu, tukaanalyze vitu, na I can tell you ilikuwa ni ngumu sana kuamua ni wakati gani wa kuondoka kuliko timu gani kwenda. Ilikuwa yes hapo, kwa sababu kuondoka January sio kitu kidogo, unajua. Kuhama timu moja katika dirisha dogo la January inakuwa sio kitu kidogo. Kwa hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinatutatiza zaidi kuliko ni wapi pa kwenda. Wapi pa kwenda ni jambo ambalo linakuja mwisho, lakini kwanza ni utayari wa mchezaji kuondoka katika dirisha hilo. Kwa hicho ndo tulikaa tukadiscuss kwamba are we ready kuondoka kwenye dirisha la January? Hiko ndo kitu cha kwanza. Alafu then ndo tunakuja kufikiria sasa kama we are ready kuondoka dirisha la January, tunaenda timu gani kutokana na offers ambazo tumezipata. Kwa hiyo offer ilikuwa ni zaidi ya hiyo ya Yanga, kulikuwa na offer nyingine zaidi. Nikisema zaidi simaanishi kifedha, namaanisha kwamba tulikuwa na option zaidi ya moja. Kwa hiyo ni sisi kuchagua wapi tuliona it's a better option kati ya option ambazo tuko nazo mezani. Lakini first tulipata changamoto kwenye kuamua kama je, ni wakati sahihi kuondoka January ama la. Lakini at the end of the day baada ya kukaa Hoja za msingi kwamba kuna adaptation time ambayo mchezaji atatakiwa kuipata, lakini kuna namna ya kuangalia namna gani unaweza kupata nafasi kwenye kikosi kipi ambacho unaenda. Kwa hiyo hizo ndo vitu ambavyo tulivianalyze kabla na tukaona okay, it's very well and fine kwa sisi kuondoka kwenye dirisha hilo la January.
Dickson Job tunamzungumzia hapa, beki wa kati wa kikosi cha Young Africans, mmoja wa mabeki chipukizi ambao wanafanya vizuri sio tu ndani ya Yanga, lakini amekuwa muhimili pia katika timu yetu ya taifa Tanzania. George, katika hizo ofa nyingi sana nataka klabu moja tuizungumzie. Simba Sports Club walipeleka ofa kwa Job kuelekea kwa
I can confirm.
walipeleka ofa.
Yeah.
Kwa nini ikawa Yanga na siwe Simba?
Hapo sasa ndo tunakuja kwenye vitu vingine vya nyuma wakati tuna negotiate negotiations of course, lakini siwezi kutaka, yani sitaki kuingia into details nini kilipelekea Yanga na sio Simba. Lakini naweza tu kuconfirm kama nao walikuwa ni moja kati ya klabu ambao walikuwa interested.
Huyo ni wakala wa George Job. Sasa tunakuja kwako sasa George Job, sasa tunamwacha Dickson Job. George, wewe na Dickson kuna ukaribu gani? Watu wengi tunajua tu Dickson Job pamoja na George Job ni mawakala tu, lakini kuna tetesi zinaelezwa ni zaidi ya mawakala, means kuna ukaribu wa ndani zaidi. Kuna ukaribu gani wewe na Dickson Job?
Kwanza we are best friends. Naamini hivyo, marafiki, we are best friends, alafu sisi pia ni ndugu. Ni ndugu kabisa. Hiyo Job sio mfanano wa majina, bali ni matumizi ya jina la mtu mmoja. Job ni kwangu mimi ni baba, lakini Job kwa Dickson ni babu. Kwa hiyo tunatumia jina la mtu mmoja. Yule kwake ni jina la babu yake, mimi jina la babangu. Kwa hiyo mimi na Dickson ni kama mtu na babake mdogo. Kaka yetu wa kwanza ambaye ni Nixon, mtoto wake wa kwanza ndo Dickson. Kwa hiyo mtoto wa kwanza wa mzee Job ambaye ni Nixon Job ndo amemzaa Dickson Job. Kwa hiyo ni mtu na babake mdogo. Yule ni kaka yetu wa kwanza na mimi ni mtoto wa mwisho wa mzee Job. Kwa hiyo ni combination ya ni mtoto wa kwanza na mtoto wa mwisho. Ndo inahusika hapo. Maanake mtoto wa kwanza ndo aliyemzaa Dickson, alafu mtoto wa mwisho ndiye anayemsimamia Dickson. Yes, afu at the end of the day kuna huyo Job ambaye ndo alizaa babake mzazi na Dickson Job, na ndo aliyezaa msimamizi wa Dickson Job. Alafu yeye huyo Job ndiye babu yake na Dickson Job.
Hapo nimekupata sasa. Wakati Dickson anatoka sasa Mtibwa kwenda Young Africans, nataka tumalizie na Dickson. Anatoka Mtibwa kwenda Young Africans. Wakati huo kulikuwepo kuna kwenye beki ya kati wanacheza Bakari Nondo pamoja na Lamine Moro. Dickson bila shaka watu wengi walikuwa wanajua huyu anakwenda kuwa ni mbadala wa hawa watu. Lakini sasa tunamzungumza mchezaji ambaye ni anaanza na kumaliza imekuwa ni maisha ya kawaida. Amkufikiri hii kuwa inaweza ikaharibu kiwango cha Dickson Job kwa sababu alikuwa anaenda kuwa backup ya watu?
Hapana. Sisi hatukuona kama tunaenda kwa backup wa mtu. Yeah. Si tuliamini kwenye uwezo wetu. Na kwanza tulikaa tukadiscuss, tukaangalia, tukaona possibility za sisi kucheza zinaweza zikawepo, lakini hatuwezi kwenda kuzawadiwa nafasi. Tunahitaji kupambana kwa ajili ya kupata nafasi. Yes, lakini kabla ya yote I can confirm, kabla ya kufikia hali ya kusema kwamba okay tuna move, nilihitaji kuthibitishiwa kwanza kwamba ni kwa nini niliwapa kazi Yanga ya kunithibitishia kwa nini wako interested na mchezaji. Signings nyingi Tanzania ukizitafakari mara nyingi huwa zinafanywa na uongozi na si kocha. Kwa hiyo nilihitaji kujua ile ni signing ambayo inafanywa na nani, na uongozi au na kocha. Let alone kuja January, lakini Yanga walishamtaka Dickson kuanzia dirisha kubwa na haikuwezekana. Kwa hiyo nikataka kujua ni kwa nini wamerudi January. Why? Ni mapendekezo yao au ni nini? Lakini confirmation ikawa ni mapendekezo ya mwalimu. Lakini pia nilienda mbali, nilihitaji kuongea na mwalimu namna gani anataka kumtumia mchezaji na kwa nini niko interested na mchezaji. Kwa nieleze project yake juu ya mchezaji ikoje. We are after the project kuliko kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo baada ya kufanya mazungumzo ya kina na mwalimu na nikujua ni kwa nini anamtaka, then ndo mimi nikageuka upande wa pili kuongea na mchezaji wangu kwamba okay, mwalimu yuko interested na wewe, Na anataka moja mbili tatu kutoka kwako na hiki na hiki na hiki na hiki, ndio kitu ambacho anakiangalia technical point of view. Lakini kabla ya hiyo pia baada ya kuangalia, okay, baada ya kuzungumza na coach, coach akaeleza interest yake kwa mchezaji na namna gani anaweza akamtumia mchezaji, then tunarudi kwetu sisi, lazima tuangalie chances zetu za kucheza na ubora wa kikosi na ubora wa positions ambao tunaenda kukutana nao katika hicho kikosi. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo tulikaa tukaanalyze na tukaona nafasi yetu katika kikosi inaweza ikapatikana, lakini haiwezi kupatikana kwa kupewa. Inapatikana kwa sisi kuonyesha kile ambacho tunatakiwa tukionyeshe na kuonyesha ni kwa nini tuko pale. Kwa hiyo wakati tunaenda tulikuwa tuko na, wakati ule nakumbuka Yanga alikuwa top of the league, si ndio? Na Mwamnyeto pamoja na Lamine Moro ndio ilikuwa inaonekana the best pair katika center back, ikiwa ina concede pia goli chache. Changamoto ilikuwa ni kubwa sana kwa watu wengine kuzungumza kwamba inawezekana naenda kuwa backup, lakini sisi malengo yetu tulikuwa tushaongea kwamba tunahitaji mechi 5 tu. Yes, tunahitaji mechi 5 katika mechi ambazo zimesalia kwenye mzunguko wa ligi ambazo zitatupa sisi nafasi ya kucheza na kuonyesha uwezo wetu. Lengo la kutaka mechi 5 ni nini? Lengo la kutaka mechi 5 ni kutoa nafasi kwa benchi la ufundi pamoja na wadau wengine wote kuangalia ubora ambao sisi tunaweza tukaofa ndani ya kikosi cha Yanga, na ubora ambao sisi tuko nao. Kitu yani kuonyesha kile ambacho sisi tunaweza tukakiofa ndani ya Yanga. Alafu then tuache kila kitu kiamuliwe, kwa sababu najua mpira ni mchezo wa wazi. Then tuache kila kitu kiamuliwe na technical bench na vitu vingine. Mechi 5 ni nyingi sana au zinaweza zikawa ni chache sana. Lakini sisi tuliamini ndani, tunasema doubt ambayo kuna mgawanyiko, tuliamini kuna mgawanyiko ungeweza kutokea kutokana na kile ambacho tunaweza tukakionyesha ndani ya hizo mechi 5. Hiyo ndio ilikuwa imani yetu ya kwanza. Na Mungu saidia, ndicho ambacho kilikuja kutokea katika hizo mechi chache ambazo tulianza kucheza, tukaanza kuonekana na kile ambacho tunakifanya kikaanza kuwa appreciated na mpaka leo kimecement hivyo. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi tunasema inaweza kaa ni rahisi kupata namba, lakini kuibakisha namba ndo kitu kigumu. Kwa hiyo sasa hivi tuko na changamoto nyingine ya kuhakikisha kwamba tunaibakisha hiyo namba. Ndio kitu ambacho tunaongea na kukumbushana kila wakati sasa hivi, na kikubwa huwezi kubakisha namba bila kuwa consistent. Kwa hiyo consistency ndio kitu ambacho kinatakiwa kiwepo kwa sasa hivi na kuepukana na majeraha. Of course tulianza na majeruhi kwa kama unakumbuka alisajiliwa January akaanza kucheza mwezi wa 4. Nadhani hicho ndo kipindi kirefu ambacho amewahi kupata injury katika maisha yake, yani cha kukaa nje kwa muda mrefu, na ilikuwa inamfrustrate katika namna moja au nyingine. Kwa hiyo ilikuwa inanipa shida na mimi pia, kwa sababu nilikuwa nahitaji kutumia muda mwingi sana kuongea naye kuhakikisha mentally anakaa sawa, kwa sababu ilikuwa inamdisturb sana kwamba yuko nje na alikuwa anajihisi kwamba ame sign na ana deni la kulipa kwa watu kuonyesha kwamba ni kwa nini amesajiliwa pale, alafu bado ana miezi takribani kadhaa yuko nje na hajapata nafasi ya sio tu kucheza, hajapata nafasi ya kupona na kuanza kufanya mazoezi na wengine, kujumuika na timu. Hiyo ilikuwa ina frustrate. Kwa hiyo nilikuwa nahitajika kufanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba naongea naye kila wakati na kuhakikisha kwamba anakuwa sawa, ili nafasi itakapo raise afanye kile ambacho kila mmoja alikuwa anakitaraji au kile ambacho tulikuwa tunakitaraji, then mambo yaende sawa. So ika happen hivyo na tunashukuru Mungu kila kitu kinaenda sawa.
GeorgeJob, nataka kujua sasa kwa umri wa Dickson Job lolote linaweza likawezekana katika umri wake. Means anaweza akaenda hata nje kwa umri wake. Mna target gani kubwa kwa Dickson Job? Yaani target yako wewe unatamani siku aje kufika kwenye level gani? Means ligi gani kubwa ambayo una matamanio aje kucheza Dickson Job?
Of course tuko ambitious. Tuko ambitious kama msimamizi wake, kama mzazi wake, kama rafiki yake, niko ambitious kutaka kumuona anasogea zaidi ya pale, na sio mimi tu, hata yeye mwenyewe binafsi. Na kwa kuprove hiyo, unajua alishaenda trials 2017 akiwa anatokea kwenye AFCON Gabon, alifanya trials Arsenal Kiev, Ukraine. Lakini vitu havikwenda sawa, amerudi, na kutokea hapo bado tunaangalia other opportunities za kuhakikisha kwamba hicho kitu kina happen, na tuko in touch pia na watu mbalimbali kuhakikisha kwamba tunatafuta au tunatengeneza hizo nafasi za yeye kwenda huko. Kwa hiyo Siwezi kusema mengi sana, lakini natamani nimuone mbali zaidi hapa. Kwa hiyo tunaendelea kutengeneza hizo nafasi za kuhakikisha inapatikana, kwa sababu najua hiyo sio nafasi ambayo inakuwa granted, Sio nafasi ya kupewa tu. Unatakiwa kuhakikisha kwamba mnaitafuta na ikipatikana mnaitumia ipasavyo. Kwa hiyo still tuko kwenye kutafuta hiyo nafasi, na ikiwezekana basi litafanikiwa hilo.
Ikiwezekana Dickson Job, kama Mungu atajalia, tutamuona akienda kwenye ligi kubwa ambazo Watanzania wengi tunatamani wachezaji wetu waende kucheza kwenye ligi yetu. Na George Job anasema sio rahisi sana, lakini anatakiwa apambane ili afike huko. Tunahama sasa kwa Dickson Job. Hivi karibuni kuna baadhi ya wachezaji wa kike ikiwemo Irene ulikuwa unawasimamia, lakini ukakata mawasiliano yake, yani ukakata usimamizi wako kulingana na sababu ambazo wengine tulikuwa hatuzijui. Sababu gani ambayo ilikusababisha uache kumsimamia Irene?
Ni interesting kuona mpaka leo bado nazungumzwa swala la Irene. Mimi na Irene sasa hivi tunawasiliana na tunaongea kawaida. Tunashauriana masuala ya kisoka. Kama na mechi zake nitaangalia, nitamshauri katika kile ambacho mimi nimekiona. Kama na mechi zake naye atanipigia, ataniambia bro, kuna mechi labda kesho, kesho kutwa, baadaye, kwa ukipata time nataka uangalie ili nijue nini cha kuongeza, nini cha kupunguza na vitu kama hivyo. So still na advice kwenye baadhi ya mambo ya msingi kabisa. Mimi na Irene tulitofautiana tu kwenye masuala ya kiutendaji kikazi. Na ndio maana hata katika kile ambacho nilikuwa nimekiongea nilisema kwamba mimi na yeye sihusiki naye tena kikazi kumsimamia, lakini tutabaki na mahusiano ya kawaida tu ambayo yalikuwepo tangu awali na ambayo yapo mpaka hivi sasa, na tunaendelea kuheshimiana. Haikuwa kitu kingine cha tofauti zaidi ya masuala ya kiutendaji. Irene ni miongoni mwa mabinti ambao wako na discipline nzuri, na muombea Mungu aendelee kumsimamia kwenye hiyo discipline na afanikiwe katika maisha yake ya soka. Though baadaye tulikuja kusort out hayo mambo. Of course, na alikuja alinieleza mambo ambayo alikuwa katika upande wake na nini, kwa tumesort out. Tunaongea tu kama kawaida, bado hatujarudi katika masuala ya kikazi mimi na yeye, lakini tunashauriana mambo mengi tu ya kisoka.
Asante sana George Job. Sasa tunahama sasa kwenye upande wa wachezaji ambao ulikuwa unahusika nao na ambao bado unahusika nao. Tunaenda sasa kwenye maisha yako binafsi. Tunajua nje ya uchambuzi kuna maisha nje unayofanya. George, ukitoka nje ya kazi yako ni mtu aina gani?
Just a cool person, mtu mmoja tu wa kawaida, utani mwingi. Napenda kuchukua muda pia kukaa nyumbani, kukutana na marafiki sometimes when necessary. Nakutana na marafiki na discuss nao, tunapiga story mbalimbali, lakini pia kukutana na watu tofauti, kutengeneza new connections kutokana na nature ya kazi yangu. Unajua uchambuzi inaweza kuwa ni kazi moja, lakini siko tu katika swala hilo. Kama unavyotambua niko katika masuala ya usimamizi wa soka. Kwa hiyo lazima nitengeneze connections nyingi na vilabu na viongozi wa vilabu, kwa maana ya kwamba hao ndo wanunuzi yani hao ndo wanunuzi wenyewe wa bidhaa ambayo mimi naifanyia kazi au mimi naiuza. Maana yangu ni kwamba nisipotengeneza connections ya kutosha na vilabu vya kutosha, maana yake kesho na kesho kutwa sitokuwa na sehemu ya kupeleka bidhaa zangu. I mean, nikimaanisha wachezaji ambao nitakuwa nawasimamia, kwa sababu hao ndo wanunuzi wa kile ambacho mimi nafanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda kutengeneza interaction, kutengeneza new friends, kutengeneza new connections nje ya masuala ya uchambuzi. Nikitoka studio then nakuwa ni mtu mwingine tu wa kawaida ambaye napenda nitambulike kama George, ambaye nataka tu watu wengine wamfahamu, ni mtu mwingine tofauti na maisha nje ya studio.
Ulikuwa una ndoto gani wakati unakuwa? Ulikuwa una ndoto ya kuja kuwa mchambuzi na ukifika kwenye level ya uchambuzi ustay hapo hapo?
Hapana. Nilikuwa na ndoto ya kuwa footballer. Mtu yoyote ambaye anakuwa anaingia huku, kwanza ndoto yake ya kwanza inakuwa ni footballer. Asikudanganye mtu. Alafu then baadaye mambo mengine anaweza akawa anabadilika. Yes, nilikuwa na hiyo ndoto. Lakini mapema sana nilikuja kurealize kwamba sina hiyo talent ya kumake it to the top. Lakini mimi bado nilibaki na kwamba mpira ni kitu ambacho kipo kwenye damu yangu, naweza nikasema iko kwenye DNA ya familia yetu, sababu babangu alicheza, na kaka zangu wengine walipita katika football. Kwa mfano Nsa Job kapita kwenye football ambaye amesha kucheza Simba, Yanga, Azam, na vitu kama hivyo, Villa Squad na timu zingine, Moro United. Kwa hiyo tuna hiyo DNA ya football. Kwa hiyo mimi nilivyoona kwamba siwezi kumake it kwenye football, lakini niliamini kwamba football ni industry ambayo iko katika ina departments nyingi sana. Kwa hiyo katika hizo departments nyingi ukishindwa kuwa mchezaji haimaanishi kwamba huwezi kutumikia mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi lengo langu kubwa hasa niliamini kwamba nataka kuutumikia mpira wa miguu. Katika aspect ipi? Kama nimeshindwa kuwa mchezaji then naangalia department zingine za mpira wa miguu zikoje. Lakini lazima nitatafuta sehemu ya kuutumikia mpira. Kwa hiyo nikajikuta automatically nimeangukia kwenye masuala ya uchambuzi, lakini pia na masuala ya usimamizi ambayo later on nadhani baada ya muda si mrefu sana nitakuwa nimekamilisha labda taratibu zangu za kuwa wakala kamili. Kwa hiyo ndo maana nikasema kwamba kama nisijaweza kuwa mchezaji then naangalia department zingine za mpira wa miguu, lakini maisha yangu na ya dedicate kutaka kutumikia mpira wa miguu pamoja na michezo mingine, multi sports. Football tunaizungumzia sana kwa sababu ni mchezo ambao unapendwa zaidi na Watanzania wengi wamefocus kwenye football, lakini multi sport ndio maana unaona nafuatilia boxing, nafuatilia UFC, nafuatilia Formula 1 na michezo mingine mingine. I'm a multi sport person.
George, katika level ya uchambuzi unaamini hapo ulipofika ndo yani hapo ndo unakaa hapo hapo hapa ama unatamani ufike wapi ili ukifika hapo useme yes, nimefika sehemu ambapo nilikuwa napatamani kwenye level ya uchambuzi?
No, hamna kitu ambacho kinakuwa na mwisho of course. Naweza nikatamani kwenda zaidi ya hapa. Everybody is eager kwenda a gear au a step up. Leo hii hata ukimuuliza mtu mwingine yoyote alipofikia ndipo ambapo anatamani kuwa ameishia hapo. Sidhani. Labda leo hii hata ukimchukua mtu kama nani, let's say, labda tuchukulie Jamie Carragher, tuchukulie Gary Neville ambao wote wanafanya Monday Night Football, wachambuzi wakubwa wa Uingereza na wanaheshimika. Ukiwauliza kama hapo walipofikia ndo wanatamani waishie hapo, wanatamani kwenda zaidi ya hapo. Kwa of course mimi mwenyewe pia niko na hiyo ambitions ya kutaka kwamba niende zaidi ya hapa nilipo. Wapi, who knows, huko tutakakokuwa tunaelekea, then tuelekee kwenye vituo vingine vikubwa zaidi, pengine tuelekee katika madaraja mengine makubwa zaidi of course, lakini siwezi kuwa mchoyo wa fadhila wa kushindwa kushukuru kama hapa nilipo pia kama ni sio padogo. Yes, kwa naweza na hiyo aina ya shukrani ya kusema kwamba nilipofikia pia si padogo, lakini nahitaji kwenda zaidi ya hapa. Nikisema zaidi ya hapa simaanishi tu kwenda mpaka huko, lakini hata hapa nilipo penyewe katika level ya local bado nahitaji kwenda level nyingine zaidi katika locally. Sijafikia to the top level kwenye local tunasema, sijafika kwenye ile top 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 level. Bado kuna level zingine za kupanda hata hapa hapa tu nchini kwetu. I still have some levels to go kwa hapa hapa. Kwa I believe kwamba as days goes on I'll be going up and up kwenye levels za hapa. Then
Mtu gani ambaye mpaka ulipofika amekushika mkono? Maanake kwenye maisha kuna watu ambao wanatushika mkono mpaka tunafika kwenye level fulani tunasema yes, huyu mtu kwangu ni msaada sana. Huyu mtu gani mpaka ulipofika hapa amekuwa ni wa kwanza sana kwenye kukupigania?
sio mmoja, ni watu wengi.
Mfano?
Ya watu wengi, watu wengi, I cannot say, siwezi kutaja mmoja mmoja, lakini actually ni watu wengi. It's a connection of a lot of people. Yani ni connection ya watu wengi ambao wamehakikisha kuchangia mimi nafika hapa nilipo. Inawezekana mwingine hakuwahi kunipa connection ya kazi kusema njoo kaa hapa. No, kuna mwingine anakaa anakwambia unachokifanya kiko sahihi. Kuna mwingine anakupush anakwambia you are doing this. Kuna watu wengi, watu wengi. Naweza nikakutolea mfano. Kabla ya kuingia huku, kabla ya kuwa hapa, nilikuwa nafanya kazi kwenye insurance. Umeelewa? Wakati tukiwa tunatumia muda mwingi kudiscuss masuala ya kimpira kwenye lunch time zile, kuna dada mmoja alikuwa ananisikia tu mara kadhaa. Ananisikia kwa sababu sisi pale staff tulikuwa tuko na sehemu moja ya kula. Kwa hiyo alikuwa ananisikia nikiongea na wengine mpira mostly. Kwa hiyo alikuwa akisikiliza, anaendelea na shughuli zake. Then kuna siku tu akaniambia, kwa nini unapoteza muda kwenye insurance? Unatakiwa uondoke uende ukafanye vipindi vingine vya sports huko na uendelee kufanya vitu kama hivyo. Nikamwambia hivyo vitu vinahitaji connections of course na time, lakini I'm working on it. Yule dada huwezi kuamini, kesho yake alirudi na kamera akaniambia nakupa kamera hii hapa. Nenda kakae nayo na nataka uanze kufanya vipindi vya sports ambavyo vitaanza kwenda YouTube. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kuna some sort of kuna watu wengi sana ambao wamechangia hivyo. Of course ndugu zangu wamekuwa so supportive kwangu mimi kwa kile ambacho nakifanya.
Watani push kwamba okay, you are doing fine, ongeza hiki, ongeza hiki, you are doing this, you are doing this. Then my fiancé pia very supportive, ana ni support movement zangu kwenye kila kitu every now and then. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao nakwambia, kuna wengine hata naweza nikakutajia, unaweza hata usiamini. Kuna yani ni watu wengi actually, siwezi nikataja mmoja mmoja, lakini na appreciate kila mmoja alichochangia kwenye career yangu so far mpaka hapa nilipofikia. My family, my friends, pamoja na watu wengine ambao naweza nikawa sina urafiki nao sana, na wengine ambao sio part of my family, wengine everyone ambaye amecontribute kwa mimi kufikia hapa. I appreciate them all.
George, wanasema mtu anayejua lazima kuna sehemu, hata kama anaamini yeye anajua, kuna sehemu lazima anasikiliza na anatendea kazi, ndio maana anabaki kuwa anajua. Mtu gani hapa loko, nikiwa na maana hapa ndani kwenye level ya uchambuzi, unaenjoy sana kumsikiliza?
Unanitaka nitaje mtu mmoja? It's a very challenging. Unajua kabla nilikuwa naweza kutaja, lakini sasa hivi niko kwenye tasnia. Unajua, afu kusema mtu fulani inaweza ikawa sio nzuri sana, lakini by anyway mi nitasema tu kwa sababu sitaki niweke sana, nitasema Edward, brother Edward Kumwembe ndo mtu ambaye yes, nikimsikiliza nasema yes, I'm listening to something. Unajua wapo wengi though, lakini kwa nini nimemmention yeye? Nimemmention yeye kwa sababu hata kwa watu ambao wananifuatilia, nadhani awali nishawahi kuwekaga post moja kwamba mwanzo alikuwa ni mtu ambaye namwangalia kama fan wake, lakini this time around nafanya naye kazi. Amekuwa ni my colleague. Ukitaka kumsikiliza Edo Kumwembe ni mtu ambaye ana simplify vitu, kitu ambacho unaweza kakiweka kwenye sentence 3 mpaka 4, au unaweza kutumia dakika 1 mpaka 2 kukiongea, yeye anaweza kakisummarize ndani ya sekunde 20 au akakisummarize ndani ya sentence moja, kitu ambacho ulitaka kukiunda ndani ya sentence 10, yeye akakisummarize ndani ya sentence 1 au 2, na ukasema yes, hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nataka kuongea. Kwa hiyo lakini pia ni mtu ambaye amejaribu kunishauri vitu vingi wakati naanza kwenye hii kazi. Kwa hiyo alikuwa ananiambia hiki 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 na hiki hiki na hiki. Kwa hiyo amekuwa ni kama mtu ambaye ameprovide guidance nzuri kwangu. Alafu pia ni mtu ambaye napenda aina ya kitu ambacho anafanya, simplifying. Hawezi kucomplicate jambo, simplifying. Kitu ambacho kinaweza kika kucontradict wewe, yeye anaweza akakieleza katika wepesi ambao wewe ukakielewa within a very short period of time. Kwa ndio maana nasema napendaga kumsikiliza yeye, au napenda kile ambacho yeye anakifanya and I respect it. Though na respect kila mmoja ambaye yuko kwenye, kila mmoja ambaye yupo katika hii tasnia. Of course the most watu ambao pia na appreciate zaidi ni hawa upcoming generation. Ukiachana na Edo tunasema ni legendary. Kaishapita kwenye upcoming and all that. Yani he's a legendary, yuko huko tunasema. Lakini kuna hii upcoming generation na I respect yote yote, na I respect and I have a lot of friends na marafiki wengi sana ambao wako kwenye hii generation yangu. Of course generation ninayozungumzia ndo hii generation yetu. Kuna mimi, kuna Mbangile, kuna kina Likamwe, kuna wakina nani wengine wengi tu ambao wako katika hii generation yetu. They are all my friends na tunawasiliana, tunaongea vizuri, tuna exchange ideas, wakina Charles Abel, wakina nani wote, we do talk a lot, tunabadilishana vitu vingi, tunazungumza. So na respect generation yote ambayo iko sasa hivi, lakini the most important person au mtu ambaye namsikiliza sana nasema ambaye ni huyu ambaye nimemtaja awali. Though generation ambayo inakuja vizuri na we are all good.
Katika watu ambao kwenye kuongea straight, kwenye moja anaweka moja, mbili anaweka mbili, ni GeorgeJob namba 1. Na naamini katika hili swali ambalo naenda kumuuliza anaenda straight. GeorgeJob, Simba, Yanga, Azam, bila shaka unapoanza msimu wote kama una akili timamu unatarajia moja wapo hao wanakwenda kuwa bingwa. Yaani nikiwa na maana ndo club kubwa hapa nchini. Msimu huu umeziona game za mwanzo, nadhani kama mchambuzi kuna jicho umeliona huyo anakoenda anaelekea kuwa bingwa ama anaelekea kuzuri mwishoni mwa ligi mpaka anatoa kikombe. Katika hizi timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu, timu gani ambayo unaona yani bila kutoa fact yoyote msimu huu inawezekana ikatoa ubingwa?
Simba na Yanga.
Mmoja.
Simba na Yanga.
Mmoja.
Simba na Yanga
Kwa nini Simba na Yanga?
nadhani ndo wanaweza kawa na hiyo consistency zaidi ya Azam. Yes, Azam hana hiyo consistency na nadhani naye anafahamu ni kwa nini hana hiyo consistency. Simba na Yanga inategemea ni nani anachanga vizuri karata zake. Kwa hiyo yoyote kati ya hao wawili, na naamini bado bingwa anapatikana kutoka kwa hao wawili. Azam wako na squad nzuri, lakini umeona jinsi walivyoanza, hawajaanza sawa, na pengine watarudi kukaa sawa, alafu pia kuna nyakati ambao watarudi katika hali ambayo haiko katika hiyo consistency au haiko katika hiyo top performance. Simba na Yanga ni vilabu ambavyo vinajua kugrind matokeo hata katika nyakati ambazo hazichezi vizuri. Alafu wako na excessive push kutoka kwa fan base waliokuwa wako nayo. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho pia kinawapa upper hand Simba na Yanga kuliko Azam. Hiyo excessive push from behind ambayo inatoka kwa fan base yao ni kitu ambacho kinawa drive pia Simba na Yanga kutaka kuhakikisha kwamba wanaendelea kupigania ubingwa au kutafuta point ambazo zinapigania ubingwa. Unajua draw mbili tu ndani ya Simba au Yanga zinaleta mzozo mkubwa sana. Kwa mfano situation ambayo anaipitia sasa hivi Azam, akiipitia Simba au Yanga, maanake mazungumzo yote yanakuwa yako tofauti. Take example kwamba Yanga au Simba angekuwa ka draw mechi ya kwanza, kafungwa mechi ya kwanza alafu ka draw, no, ka draw mechi ya kwanza alafu kafungwa mechi ya pili. Yani atmosphere ingekuwa iko tofauti, yani pressure ingekuwa iko tofauti. Kwa mfano umeona Simba alidraw mechi ya kwanza dhidi ya Biashara United. Mazungumzo yalikuwa yako tofauti kabisa na vile ambavyo Azam imekuwa tofauti kabisa, kwa sababu ya fan base ambayo wako nayo, wanapush. Lakini leo hii umeona Yanga ameshinda mechi mbili tu, kwa sababu michezo ni miwili aliyocheza, kashinda mechi mbili tena ameshinda kwa goli moja moja, lakini namna inavyozungumzwa ni tofauti na kile kitu ambacho unajua Polisi Tanzania ndio wanaongoza ligi, lakini namna inavyozungumzwa kwa ukubwa Yanga ni tofauti na inavyozungumzwa Polisi. Na Polisi ndio ambaye anaongoza ligi, si umeelewa? Lakini tayari mtu wa Yanga anaweza akawa anaongea na confident as if yeye ndio yuko top of the table, lakini tu ni kwamba ameshinda zile mechi mbili sawa sawa na Polisi alivyoshinda, na Polisi katika hizo mechi mbili alizoshinda akampiga Azam ndani yake. Yanga katika hizo mechi mbili alizoshinda akamfunga Geita ambaye kapanda daraja, kamfunga na Kagera ambaye alikuwa anahangaika kuponea kwenye msimamo wa ligi msimu ulioisha. Umeelewa? Napo kashinda kwa moja moja. Lakini the way ambavyo anaongea ni kwa sababu kakusanya point 6 kati ya 6. Ndio maana anasema kuna utofauti wa hivyo vitu. Sare moja tu ya Simba tayari mashabiki wao wakaanza kuingia hata na wasiwasi wa ubingwa msimu huu kwa sababu ya sare hii moja tu. Kwa ndio maana nakwambia kati ya Simba na Yanga kuna relentless pressure ambayo inatokana na excessive push ambayo inatokana na mashabiki. Ndio maana nakwambia Simba na Yanga bingwa anaweza katoka katika hao wawili kutokana na mmoja kati yao atakavyochanga vizuri karata yake. Na hii inategemea, sijaangalia vizuri ratiba ya ligi kuu kwenye mechi 10 za mwisho. Ukiangalia ratiba ya mechi 10 za mwisho pale ndo unaweza ukaanza kudetermine kwamba inawezekana nani akawa nani. Msimu uliopita Yanga tuliona aliongoza mpaka mzunguko wa kwanza unaisha. Lakini mzunguko wa pili akaenda akakutana na sare karibia 5 sijui kwenye mechi 7, kila kitu kikawa kimevurugikia pale. Kwa baada ya pale Simba akachanga karata zake vizuri mpaka kuelekea mwishoni mwa msimu. Ndio maana nakwambia yote atakachanga vizuri karata kati hapo. Hata katika zile nyakati ambazo unaweza kusema labda Yanga hayuko vizuri zaidi ya Simba, bado ameenda kumaliza juu ya Azam ambayo tunaamini kuna muda kama yuko vizuri kuliko. Ndio maana nasema Simba na Yanga bingwa anaweza akatokea hapo kati ya wawili.
Simba na Yanga kati ya wawili bingwa anaweza katokea hapo. Kirahisi zaidi tuweke katika asilimia. Kwenye asilimia 100, asilimia 1 tuweke pembeni, zibaki 99. Zigawe sasa hizi 99 zinakaa upande gani ngapi, upande gani ngapi?
No comment.
Why?
Kwa sababu bado ni mapema sana. Bado ni mapema sana kwa sababu kwenye michezo timu ziko 16 safari, si ndio? Katika michezo 30 michezo miwili, kwa kuna michezo 28 bado imesalia. Katika ile michezo 28 iliyosalia, huwezi, bado ni mapema sana kutengeneza nani, ku make predictions ya kwamba huyu asilimia zake hizi, huyu asilimia zake hizi. Of course unajua Simba na Yanga hata zenyewe zote bado hakuna timu ambayo imecheza best football. Unajua Simba hajacheza his best football wala Yanga hajacheza his best football. Kwa hiyo hata pia inakuwa ni ngumu kupredict kwa sababu hakuna mtu ambaye umemuona akicheza his best football isipokuwa tu Yanga akapata matokeo kwenye mechi mbili, Simba akapata matokeo kwenye mechi moja, moja akapata sare. Kwa hiyo it's too early bado kupredict. At least ningekuwa nimeona mechi takriban kama 10 mpaka sasa hivi, ningeweza kusema okay, kwenye asilimia naweza nikaweka hivi na hivi, kwa sababu nakuwa nishaiangalia timu hii kwenye best performance yake, kwenye poor performance yake inakuwaje, na hii kwenye best na kwenye poor performance yake inakuwaje.
Asante sana GeorgeJob. Tumeongea mambo mengi sana mtazamaji wangu wa Bona TV, lakini kitu kimoja cha mwisho ambacho natamani ushare na Watanzania. GeorgeJob, nyakati gani ngumu umewahi katika maisha yako na nzuri ama zilikusurprise katika maisha yako? Tuanze na ngumu, yani kama kuanzia utoto mpaka unafika kwenye level hii ya utu mzima.
As a human, kama binadamu najua nyakati ngumu unaweza ukapitia nyingi tu, lakini mimi kwangu sijaona kama nimekuwa na nyakati ngumu sana. I think ni nyakati ya huzuni, labda kama binadamu kupoteza mzazi ndo nyakati ambayo nahisi kwangu ilikuwa ni nyakati ngumu kidogo. Katika hizo nilizopitia, kupoteza mzazi ni kitu kingine. Unajua ukipoteza mzazi maana yake hupati mwingine, ndo huyo mzazi ulikuwa umepoteza basi. Lakini haya mengine yote ya kibinadamu ambayo unaweza ukapoteza kama ni fedha, then ukatafuta nyingine ukapata, of course ni changamoto za maisha. Kwa kwangu mimi hilo lilikuwa gumu. Nyakati nzuri,
Mzazi means baba au mama.
baba of course, though mengine pia inawezekana likawa liko hivyo. Nilipoteza pia mama lakini nikiwa bado mdogo mdogo. So hii nimeishi na mamangu wa kufikia kwa muda mrefu ambaye naye ni mama kwangu, kwa sababu from the way ambavyo amenitreat ni tofauti and tuna communicate vizuri, yani tuko vizuri, so I understand we love each other, basi iko hivyo. So still naweza nikasema bado nina mama, yeah. Kwa hiyo nyakati ambayo naweza nikasema ni nzuri kwangu, inawezekana bado haijatokea nyakati nzuri sana. You never know, huwezi ukasema hichi ndo kizuri kwa sababu bado una maisha mbele yanaendelea. Kwa hiyo unaweza kukuta likatokea lingine zuri zaidi ya hicho ambacho unaweza kiona zuri, lakini nasema na nyakati ambayo ilinifanya nijifeel proud. Unajua kuwa nyakati nzuri na kufeel proud ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nina nyakati ambayo ilinifanya nijifeel proud, yani nikajisikia fahari. Nyakati ambayo nilijisikia fahari ni 2017 kumwangalia kijana wangu anaongoza taifa kwenye michuano mikubwa kama ya AFCON. Of course hiyo ndo ilikuwa nyakati yangu ambayo nilikuwa najifeel proud kwamba okay, anatoka anaenda kuongoza taifa kwenye mchezo wa kwanza wa AFCON kama nahodha. You wish him luck, kwa sababu sisi ndo tunaelewa, mimi na yeye ndo tunaelewa tulianza vipi masuala yetu mpaka kufikia pale kafikia, kulikuwa na changamoto gani tulikuwa tunapitia. Of course tulikuwa na changamoto ya familia kwa sababu tulikuwa tuko against na family, unajua. Kuna wakati familia ilikuwa inamtaka aendelee na shule, afu mimi ndo nimekazania kwamba no, inabidi aingie huku, na yeye mwenyewe naye anasema mimi nataka kuwa huku. Kwa hiyo kulikuwa kuna huo mvutano. Kwa hiyo mimi nikaa nimeomba mwaka mmoja. You can imagine, nimeiomba familia, nimeambia naombeni mwaka huu mmoja. Naomba mwaka mmoja nimweke huku. Kwa hiyo ndani ya huu mwaka kisipotokea kitu chochote, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kumwajibisha, kumrudisha shule na aendelee na shule na mambo mengine. Kwa hiyo ndani ya ule mwaka ndo vitu hivyo vikawa vimehappen. Kwa sasa vile vitu vikawa vimeconvince pia na familia na yenyewe kuamini kwamba okay, kumbe inawezekana. Kwa sababu mimi tangu zamani tayari nilikuwa nishakuwa naamini kwamba unaweza ukatengeneza ajira kutokana na michezo. Familia ilikuwa bado haiamini katika masuala kwamba unatakiwa uende shule, usome, ufaulu, uje upate kazi mbeleni. Unajua uje upate ajira mbeleni. Usipokuwa na elimu unaweza ukakosa ajira, lakini mimi nilikuwa tayari nishatoka kwenye hiyo situation. Nilikuwa tayari nimefikia kwenye situation ambayo naamini kwamba unaweza ukapata, yani michezo ni ajira tayari. Na football ni moja kati ya ajira nzuri tu ambayo watu wengi bado hawajaifahamu na hawajajua namna ya kuutilize. Kwa hiyo ndo nilikuwa naamini hivyo. Kwa hiyo kulikuwa na huo mvutano baina yetu sisi, mimi na yeye, tuko katika upande mmoja dhidi ya familia ambayo inamtaka arudi. Kwa hiyo basi, kwa wakati ina happen ile moment, kwa na mimi nikawa najifeel proud kwamba okay, nimeshinda, Nimeshinda huu mvutano na mnalionaje, mnalichukuliaje? Kwa hiyo ni nyakati ambayo hata familia na yenyewe pia ilikuwa ina feel proud na mtoto wao kwamba okay, kafika sehemu fulani, amefikia hapa na hapa. Though mimi nilikuwa naamini ule ni mwanzo, japo wao walikuwa wanaona ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini kama ule ni mwanzo mzuri ambao katika career yake tunasema ni mwanzo mzuri ambao naamini mpaka sasa hivi bado ni mwanzo mzuri, na pengine atakuwa zaidi ya hapa ambapo yupo sasa.
Shukrani sana GEOGRE JOB. Tumeongea mambo mengi sana mtazamaji wangu wa Bona TV. Nilikuwepo hapa na mchambuzi pamoja na msimamizi wa mchezaji Dickson Job, moja ya mabeki wa kati bora zaidi kwa kutokea katika ulimwengu wa michezo hapa nchini. Tunafungia hapa sasa. Tukutane muda na wakati mwingine ambapo nitakuletea mahojiano mengine ambayo yatakuwa yanamuhusu nani, lakini cha msingi ni kusubscribe channel, lakini kushare na kufollow katika page za Instagram ni jukumu mama ambalo ni la msingi sana kulifanya. Ni mimi Golden Boy James Ebo, nilikuwepo hapa na GEOGRE JOB.